Salimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuendapo kuongea siku ya leo, nataka tusemesane. Ambia jirani yako siku ya leo ni ya kusemesana. Tuongee. Kuna wakati ufikapo tumehubiriwa sana, tumefanyiwa miujiza sana, tumetambiriwa sana, tumepakwa mafuta sana. Siku ya leo nataka tuongee, tusemesane. Haleluya. Katika maisha kuna vitu vinaitwa viharibifu vya kuondoa chochote ambacho umekusanya, kama utajiri, kama masomo yako, kama mahali umeajiliwa. Zile vitu au hali huja kuondoa. There are certain things that come to us in life. These things come to empty whatever we have brought together, whatsoever we have gathered, be it finances, be it our good marriages, the education of our children, whatsoever we have labored for many years, these situations or demons come to empty what we have gathered. So the topic today is how to stop the emptiers from destroying our wealth. How to stop the emptiers from destroying our wealth. Jinsi ya kuondoa mapepo yale yaondoao kile ambacho tumekusanya. Kuna mapepo yamepewa kazi kutoka yule mwovu. Chochote ukusanyapo, wao wanakuja wanaitapanya, wanaiharibu. Wanakuja na hali ya juu sana ya kisirani. Hata saa ingine wewe unajilaumu kwa sababu hujui kile ambacho ni nini kimetokea kwako. Huwezi ukaniambia mtu mwenye akili timamu asome kuanzia chekechea, aingie katika shule ya msingi, aingie ya upili, aingie university, chuo kikuu au middle level colleges, apate elimu hiyo yote, aajiliwe, mwisho mwisho elimu yake, pesa zake, cheo yake haina msaada kwake, hamna chochote. Analala kwa mitaro, kiingia kwake nyumba hajui, hana hela za kulipa stima, hawezi akanunua kitanda mzuri, gondoro, kulala chini, ameweka makatoni chini, anaweka michumaa wakati hana sufuri, hana chochote. Mwingine ameokoka vizuri sana, wakati wa kuokoka hapa analia sana, na kwa hakika hamna mtu anaweza lia isipokuwa ameguzwa na Mungu. Mimi najua hivyo na wewe unajua. Mwingine ameoa, ameoleka na anajua vile ndoa iko na shida, kuoleka, kuoa, lakini ameshaingia tu kwa ndoa, kisirani huyo. Mwanaume hapatikani kwa nyumba, mwanamke hapatikani kwa nyumba, ni vita, kisirani, vita. Lazima kuwe na vitu au hali inayosababisha watu waweze kukaa hali ile. Na hiyo ndio naomba Mungu atusaidie kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, ili tukaone hii ni nini. Kwa sababu makusudio ya Mungu muumbaji wetu ni tukakae vizuri. Angalia, tazama, akaumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni. Katika shamba hili yeye Mungu akapanda miche ya matunda, na kulikuwa na vijito vya mto na vijito vyake. There was a big river and streams, four streams.
Na kando kando ya mto kulikuwa na dhahabu aluvyo. Siku hizi ukipata dhahabu wewe umeenda mbali. Adamu ilimbidi tu achukue kidogo tu kutoka kando kando ya mto, aponda ponde, atengenezee mke wake bango na hivi vya masikio, akae dhahabu original, wacha mageneric. Mungu hawezi jisubua vile ikiwa hapendi mwanadamu. Inua mkono, sema Baba. Kwa sauti sema Baba, asante kwa sababu umenipenda, ndiposa ukaniumba kwa sura na mfano wako. Umeniwekea kila kitu wazi, dhahabu, fedha, mali yote, vyakula vyote, ng'ombe, makondoo na vyote ambavyo nataka. Lakini kuna kitu, kuna hali ambayo imenisababisha nikae kihasara hasara. Ewe Mungu, sema ewe Mungu, kanifumbue macho ili nikayaone maajabu yaliyo ndani ya neno lako, ili nikafaulu kimaisha, nikafaulu kindoa, nikafaulu kibiashara, nikafaulu kihuduma, nikafaulu katika kila eneo. Piga Yesu makofi. Najua tutatoka hapa tukiwa zaidi ya washindi. Haleluya. We si mbaya, mimi si mbaya. Ambia jirani yako wewe si mbaya. Kwa sababu mahali tumetoka chanzo. Our God is good God. Amen. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Na ikiwa ni hapo tumetolewa kwa sura na mfano wake, hata sisi ni wazuri. Haleluya. Lakini hiyo hali, hiyo kisirani ndio nataka tuangalie tuone ni nini. Wale ambao wanaelewa lugha hii ingine, nataka uandike hivi. Maana the meaning of the word emptier. Number one, devoid of content. Number two, containing nothing or nobody, vacant. Number three, destitute of reality, lacking sense, lacking knowledge, producing nothing or unfruitful. Hiyo kwa maneno hiyo mingi inasema hivi: wewe ni mtu ameumbika kimaajabu na uko na vipawa, uko na mwito, uko na akili na unajipanga vizuri. Ukishakusanya kuna vitu vinakuja vinaondoa emptiers. Kwa hivyo nakaa patupu. Mtu mwenye akili amesoma anaondolewa hizo akili na tajiriba, anakaa patupu. Mtu ako na mali na vyote zinakuja zinaondolewa, anakaa patupu. Tumeona watu na magari mingi, sio moja, tatu, 10, manyumba tele, magorofa, nini nini rere, lakini baada ya muda mchache inaondolewa yote, inachukuliwa yote, inakuwa emptied. Hii hali inafanya mtu akae vacant, akae unfruitful, akae tasa, barren. Lakini sio hilo, sio vile, yeye si tasa, ni hali au vitu, mapepo imekuja imeondoa yote. Lazima tujue ni nini hii, na tukijua lazima tujue jinsi ya kuzuia haya mapepo ambao ni emptiers yasikakuje katika maisha yako, yasikakuje katika maisha yangu, yasikakaribia ndoa yako, yasikakaribia watoto wako. Tuyaondoe, tuyaondoe. Twende katika kitabu cha Nahum. Kuna vitabu vingine watu hawasomi katika Biblia. Nahum chapter 2 verse number 2. For the Lord has turned away the excellence of Jacob as the excellence of Israel. For the emptiers have emptied them out and marred or ruined their branches. Unaona? Kuna wakati Israeli ilikuwa imeingiliwa sana mpaka utukufu wake ukaondolewa kabisa kabisa kabisa. Lakini Mungu ameapa, kama vile ameapa kwako na kwangu, ya kwamba yuaja kusudi aregeshe utukufu ule wa kwanza, aregeshe chochote ambacho kililiwa na hawa ma-emptiers wakaondoa.
Mungu anakuja airegeshe ili yule mtu wa kwanza akasimame tena akiwa na nguvu na furaha ya kufanya kazi katika madhabahu ya Bwana, katika ndoa yake, akakae mtu kubarikiwa katika kazi ya mikono yake. Ni Mungu amesema wakati wa restoration, wakati wa uregesho ndio sasa. Haleluya. Angalia katika maisha yako na mimi niangalie katika maisha yangu. Kama ningefanya kile ambacho Biblia imeniambia, kama ungefanya kile Biblia imekuagiza ufanye, tungekuwa mbali. Mwambie jirani yako, ningekuwa mbali. Ni kitu tu ya kutotenda na kutofuata neno la Bwana. Mwambie ningekuwa mbali. Na nilikwambia ukae na mtu anaongea, usikae na bubu. Usikae na mtu ambaye hataki kufungua kinywa chake, na mtu ambaye hatabasamu. Mimi sitaki kukaa na mtu ambaye hana furaha. It's true. Kaa na mtu ambaye ana furaha. Anaweza kukuambukiza utoke hapa umenuna nuna na ni mbaya. Hebu angalia, hebu angalia. Tungekuwa mbali sana haki. Bali, bali, bali. Kama Adamu na Hawa wangefanya kile ambacho Mungu aliwaagiza, msikaguze mti ulio katikati ya shamba bustani hii, msikakule tunda lake, watu wangekuwa mbali sana. Kwa sababu walikuwa hawalimi, walikuwa hawasumbuki kutafuta manguo, kutengeneza manyumba. Mungu ndiye alikuwa yeye mwenyewe anajisumbua kwa niaba yao. Hey! Hata huoni point. Uliza jirani yako, huoni point. Wana wa Israeli kwa miaka 40, 40 years, hawakutoa nguo, hawakuvua viatu, hawakubadilisha. For 40 years. Manguo hayakuraruka, viatu havikukatika, hawakupika. Mungu aliwashughulikia. Naomba Mungu nishughulikie. Fanya hiyo ombi hata wewe, sema Mungu nishughulikie. Ona, hawakubadilisha manguo. Yaani kusema kubadilisha, usikaone walikuwa wamekaa chafu chafu. Hapana, walikuwa nakaa ikiwa leo ni siku ambayo Mungu angependa wavae nguo ya sabarau. Sabarau ni rangi gani? Papo. Sasa ukisikia ladies wakisikia papo wanajua hiyo ni mahapi. Kama angependa uvae nguo ya sabarau ukiwa lady, wow. Hiyo kitu inatokelezea tu. Ambia jirani yako kimuujiza, kimuujiza. Kama angependa ukunywe maji ya juisi ambayo ni ya pure, pure orange. Shamba ile ilikuwa imejaa matunda ya kila aina. Hakuna maneno ya kwenda kusuguana na ile madude ambayo inaitangwa juice sijui nini lililili. Hapana, unaenda tu unakutana tu na ile bottle nzuri. Ikiwa unapenda ya 2 liters, 1 liter, unakutana naye na una, yani life ilikuwa so good. Dhahabu, kwa sababu ya hizi mavitu tunavaa kwa mkono na wadada urebesho, unaokota tu na unaweka tu. Hakuna kukaa ndani ya nyumba. Yeye mwenyewe ndiye alitengeneza nyumba izidi ambao walikuwa wanakaa. Niambie mahali umesoma kulikuwa na nyumba ya ghorofa huku katika shamba la Edeni. Unafikiri walikuwa wanalala nje kama roli? Hapana. Mungu alikuwa amewatengenezea mahali. Piga Yesu makofi, haleluya. Naomba hata mimi Mungu anitengenezee mahali. Haleluya. Kulikuwa superb, mambo mazuri. Hawa watu for 40 years hakuna mtu alisumbuka na kitu. Mungu aliwashughulikia. Ndiposa Nahumu akaona, akasema siku zaja na ndizo sasa, ya kwamba chochote ambacho kiliharibika, chochote ambacho kiliondoka kinaenda kurudi. Hallelujah. A season of restoration. A season of restoration. Majira ya uregesho. Lakini lazima tujue ni nini hiyo ilifanya wale waporaji, mapepo ya uporaji, the emptiers, ya kuja. Lazima tujue.
Mtu ambaye ni born again, mwambie mtu ambaye ni born again. Kwa Kiswahili ya TZ mwambie mrokore. Ni mtu ambaye anastahili kukaa ameokoka. Ndio asili yake. Lifestyle akae ameokoka. Najua hukusikia hukuelewa ni nini. Yaani ukiwa umelala ndoto zako ni za mtu ameokoka. Sio kukimbizwa na mang'ombe anamkia kwa kichwa. Tunajua mkia inakuanga nyuma. Sio kukimbizangwa na kunyongwa, hapana. Kwa sababu wewe unakaa na Mungu. Wakati wa kula chakula chako jioni ulikuwa umeachana vizuri na Mungu, ukalala vizuri, umeomba. Sio kula tu na kuruka kwa blanketi. Umeomba, umekuwa na devotion. Hallelujah. Lifestyle, maisha ambayo naishi sio ya kuangalia masimu hii pono. Mwambie jirani yako na umwangalie kabisa. Tutajua ni wangapi wanaonanga pono. Mwambie na si maisha ya pono. Angalia. Nitauliza baadaye mniambie ni uso gani ulionekana ni unaangaliaga pono. Mungu atusaidie sana. Si maisha ya kukaa masopopera hii masinema ya Kinigeria unaangalia kwa TV yako. Na zingine ziko katika runinga zetu za Kenya zina ujinga mwingi sana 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 sana, utoto mwingi sana. Hakuna wakati wanaelekezea watu njia fulani, ni vita tu, vita tu na maneno ambao ni chafu. Mungu atusaidie sana. Lazima ukae ukijua unaelekea wapi, ili haya mapepo ambao ni ya emptiers yasikakukujie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. Yesu alitupigania. Alitupigania vita. Kile anataka tukae ni tukae katika ushindi wake. Na ushindi wake ni nini? Ni kufanya kile ambacho alishinda shetani. Imagine hizi mapepo maemptiers zinakuja kula na kuramba matawi, mti na matunda. Ikiwa the branches shall be destroyed, matunda itakuwa wapi? Nataka uangalie ile hali. Si imeharibika kabisa. Na ikiwa imeharibika kumaanisha, hebu tusome kama mstari kingine tuunganishe na hiyo. Proverbs that 3 verse number 9 and 10. Honor the Lord your God with your substance and with the first fruits of your increase. So shall your barns be filled with plenty, and your presses shall burst with new wine. Bwana atusaidie sana. Unaona mti uko na branches, pale branches zipo kunatokea maua na matunda inachomoka pale. Si ndio? Ikiwa mti umeharibika kabisa kabisa na branches zimeharibika, where will the fruits be? Angalia. Nataka unitizame kabisa. Huyu ni mwanaume amesimama vizuri. Na ilifanyika wakati wa conference. Naona pale pale kwa ile desk ile ya mlango. Nimeletewa wanaume wawili na mchungaji ambaye alikuwa ametoka Kerugoya. Amewahubiria, mmoja amekataa, mmoja amekubali, akasema hutaniombea mbele ya watu, utaniombea kanisani. Wakaja, nilikuwa nimeketi kwa ile kona. Nikawatazama hivi, nikawahurumia. Unajua mume mmoja alikuwa mume na yule mwingine alikuwa mke wa huyo mume. Na wote ni wanaume. Nasema hivi kwa sababu hii ni chukizo mbele ya Bwana, hii ni aibu, hii ni wazimu, hii si binadamu, hii ni kisirani. Mtu amezaliwa vizuri na baba na mama. Na baba na mama sijui kama ni mama aliangalia akajua ni boy. Nani aliangalia? Si daktari. Mama akajua huyu ni mwanaume, akapewa jina. Na huyu mwingine pia akazaliwa na mama yake na akapewa jina ya mwanaume. Akalelewa vizuri akiwa mwanaume. Hakupelekwa boarding ya bweni ya wasichana, alipelekwa kwa wanaume kwa sababu yeye ni mwanaume.
Lakini afika miaka ambayo anastahili kuwa na akili sawa sawa na timamu, anasema ati anataka kuolewa na anapata mwanaume mwingine kisirani kichaa, anasema anamuoa. Ni changa. Na mko nao kila mahali. Na ikiwa huko kanisani nakwambia mimi ni baba, ukuje nikukomboe, kwa sababu hiyo ni pepo itakupeleka jehanamu. Hiyo ni kisirani. Unafikiri Mungu ni mjinga? Si angeumba Adamu mwingine, kwa nini akaumba Hawa? Uliza jirani yako. Muulize, kwani unafikiri Mungu ni mjinga? Kwa nini si angeumba Adamu mwingine? Lakini aliumba Hawa. He created Eve. He never created another Adam. Lakini mwanadamu amefika mahali sasa matawi ameanza kuharibu the vine and the branches. Hakutakuwa na watoto. Hawa watu hata wakifungiwa nyumba na wapatiwe kila kitu, wapatiwe ndege, wapatie nini, leo, wapatiwe gari hama, wapatiwe kila gari ya aina, wapatiwe supermarket yote chakula, hakuna mtoto wataleta, kwa sababu haistahili. Wacha kuniangalia hivi umeng'evya, hata wewe unajua. Geukia jirani umwambie unajua haya mambo hayajafichika, lakini lazima we are supposed to condemn it. Hawa watu tutawapenda ili tuwalete katika uwepo wa Bwana. Kama mimi baba nitawaleta katika uwepo wa Bwana. Lakini lazima mtu atambue ya kwamba hiyo ni kisirani, ni wazimu, aachane naye, aingie kwa Yesu, Yesu amuokoe, amkomboe ili amponye awe mwanadamu, kiumbe mwanadamu vile Mungu aliyomuumba. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Naona hutaki hiyo maneno, lakini ni kweli. Hebu sikia mpendwa, umeumbwa kimaajabu ili umrepresent God katika dunia hii. Mungu ni Mungu wa ongezeko. Kwa hivyo wewe unastahili kuongezeka katika kila eneo. Haleluya. Biashara yako iongezeke. Sio kukaa katika kitu moja tu ati mwaka ile ingine ulikuwa katika hii level. Mungu anataka uongezeke. Amen. Kile ambacho haitaongezeka, wanaume wasiongeze wanawake. Hiyo haiendagi hivyo. Ambia jirani yako hiyo haiendagi hivyo. Mwe na mke moja na mume moja. Wacha hii maneno ingine kisirani. Asante sana. Lakini hii ya kuongezeka kifedha, kiafya, tuwe sawa sawa na tuwe watu kubarikiwa. Hallelujah. Tumesoma nini? Proverbs 3 verse number 9 and 10. Hapo ndipo tuko na shida. Hatujamheshimu Mungu na kile ametubariki nacho. We have not honored God with our substance, with our wealth. Hallelujah. Wakati wale watoto wawili wa kwanza, Habili na Kaini, wakati walienda wakafanya kazi, mmoja alikuwa mchungaji wa ng'ombe na makondoo na mambuzi, yule mwingine akawa mkulima. Ikawa ni siku yao imefika ya kwenda kujirepresent mbele za Bwana, na kila mtu akaja na ongezeko kulingana na kazi zake na biashara zake zile anafanyanga. Mmoja akaja na vya shamba, mwingine akaja na vile ambavyo ni vya mifugo, na wakazileta mbele za Bwana. Mungu akatazama, akaangalia rohoni, akaona mmoja roho yake imeleta ikiwa safi, na matoleo yake ameleta, amechagua akijua ni Mungu analetea aliyembariki nacho, na huyo ni Habili. Akatazama roho ya Kaini, akaona ni mtu amejaa kisirani, hasira na kununa, amekuja tu kikawaida. Ambia jirani yako kikawaida. Amekuja tu kwa sababu kuna kujagwa. Mwambie kuna kujagwa. Ni kama vile tu watu wengine wamepanga vizuri tithe yao fungu la 10, lakini fikapo kanisani mtu naye anachukua bahasha Anakuja kama umekujangwa. Hakujipanga, hajui ni nini hiyo. Mungu anaangalia roho yangu. Mungu anaangalia roho yako. Haleluya. Na hiyo ndiyo milango ambao viharibifu emptiers watapitia wakuje wakuondoe kile ambacho umekusanya. The emptiers will look at these doors that you have opened so that they can come and empty that which you have gathered. How? Anaangalia, anaona roho yako haiko kwa Mungu. Kuna watu roho zao ziko kwao, ziko katika mali zao, haziko kwa Mungu, haziko kutii Mungu. Si unaona katika Biblia kuna mtu akapanda chairi ngano, akapanda shamba, akaangalia kwa mtazamo wa kuangalia na macho, akaona chairi yake itakuwa nyingi sana mwaka huu, mavuno yatakaa mengi sana. Akafanya nini? Akajisemesha ndani, akasema nitafanya nini? Nitavuja magara yangu, nitapanua, kwa sababu kwa shamba kuna mavuno mengi. Nikichavuna niweke ndani, niambie roho yangu pumzika, mambo ishe. Mungu akatazama ile roho, akaona, akasema, mpumbavu, nipatie uhai wangu. Ile mtu kwa sababu alikufa, hiyo mavuno ilikuwa ya nani? Halo? Si alienda? Mavuno ilienda wapi? Ndio alivuja magara, that is the storehouse, akapanua, akavuna, akaweka ndani. Lakini usiku wakati anajistarehe na maneno mazuri, Mungu akamuitisha uhai. Inua mkono, sema, Baba, katika jina la Yesu. Kwa upole tu, usikasirike, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kaniondolee upumbavu. Mwambie tu kaniondolee upumbavu. Kwa sababu kile kitu ambacho uko nacho ni cha God. Kile ambacho niko nacho ni cha nani? Tumuheshimu na utajiri na chochote ametupatia. Methali 3 mstari wa 9 yasema, honor the Lord with your substance, with the first fruits of thy increase. Chochote ambacho ni ongezeko ambayo imekuja kwako, kamuheshimu kwa matoleo yako. Unajua, najua nimekanyanga waya ambayo iko na moto, live wire, lakini sitachomeka kwa sababu Mungu ameniandaa nikuje tusemesane, tuongee ukweli. Najua watu wamesema, asante sana dada yangu kwa kuni encourage. We nuna tu nyamaza, lakini nitasema tu kwa sababu niliambiwa nikuje. Nitasema tu. Unajua, uchumi ni mbaya, mafuta iliongezwa jana shilingi 5 na senti 7. Sasa mafuta lita moja ni shilingi 217 na kwingine ni 220. Sasa sijui tutakaa wapi, sijui chakula, sijui unga, rererere. Sasa what have you done irrespective of the increase of the fuel? Economy haikukujia wewe, haijakulenga wewe, ati wewe tu ndio umeumia. Ni dunia, this is a global issue. What have you done? Umefanya nini? Ndio nimesema tusemeshane siku ya leo. Umefanya nini? Katika mwanzo wa mwaka nilikuambia ufanye nini? Ikiwa uko na kijichamba au chamba, enda upande. Wacha kutegemea duka. Nikakwambia enda upande mahindi, maharage, viazi, vyote ambavyo unaweza kupanda. Pasa siko na chamba, kodisha. Pasa nakaa tao, shut up. Kuna mashamba hapa na watu wanalima hapa hapa hapa. Na kuna watu hapa ndani wamelima mashamba hapa na wako hapa. We just within, unaenda tu unakodisha na unalima. Nikaambia mwezi jana, mvua ya El Nino imetangazwa. Imetangazwa na itakunya. Nikakwambia fanya nini? Nitatoa shamba wapi? Nikamwambia nyamaza. Katikati ya hiyo mahindi, katikati ya hiyo viazi, enda upande tena hapo katikati.
Nani alikwambia Mungu analeta faida, analeta mavuno kwa sababu ya fiti hizo? Ile nyasi haimei na imechikana. Ngano si inakuanga imetapanywa na planta na iko everywhere na tunavuna. Enda panda katikati. Katikati ya viazi panda vitu vingine. Hii mvua isitiririke tu ipotee. Tunapigana na ile imeitwa global recession, kitu ambacho imeleta pesa ziende chini. Na hii kitu huko peke yako. Hebu nisikie. Wakati umefika ndugu yangu na dada yangu, wacha maneno matupu. Tuingie tufanye kazi. Hata fungu la kumi hatuwezi pata, hata sadaka hatuwezi pata. Hebu nikuulize na nijiulize, tangu Sunday mpaka Sunday ya leo nimekula pesa ngapi na mdomo? Wewe umekula ngapi? Pastor, hiyo haihesabiwi, ni ya kuingia ndani. Nani alikuambia? Hebu uliza jirani yako, nani alikuambia? Ati 50 ndio 50 ndio unaleta hapa na unaweka kwa bahasha. Unajua Mungu ni zaidi ya kuona kile kiko kwa bahasha. Kuna mtu alitutesa na pasta mke wangu wakati wa harusi. Sitasahau huyo mtu. Alichukua bahasha kubwa na akachukua microphone azungumze. Kila nimeweka hapa ni kubwa, itawapeleka kwa wiki moja. So I was interested to see, to know huyu mtu ni nini. Na ndiposa hata kuandika bahasha ni vizuri. Wakati nilifungua nilistuka, lakini nilicheka tu. Ilikuwa shilingi 5. Shilingi 5. Na aliongea akasema hii itawapeleka wiki moja. Na unajua watu wakioana wanaendaga fungate. Ambia jirani yako fungate. Nimekupatia neno mpya. Honeymoon is called fungate. Wanaendaga fungate. Hallelujah. Sasa shilingi 5 mpaka wa leo shilingi 5 itakupeleka wapi? Hata siku hizo za tene shilingi 5 itakupeleka wapi? Usiwe na maneno mingi. Ambia jirani yako usiwe na maneno mingi. Tegemea Mungu. Muheshimu na mavuno yako. Muheshimu na fungu lako la kumi. Sadaka za hiari. First fruit malibuko. Wacha maneno mengi. Na uendelee na hiyo hali ndogo ya uchache, utaona vile Mungu atakubariki. Pigia Yesu makofi. Niko na ushuhuda na niko na rekodi mpaka wa leo kwako nyumbani. Ucha. Ya mama ambaye alianza kutoa shilingi 1. Alianzia na ngapi? Shilingi 3. Pastor angari na hiyo record. Started with 3 shillings. Akaenda shilingi 1. Akaenda hivyo 10. Wakati nilikuwa na hama kutoka Nyandarua nikuje Nyeri, huyo dada alikuwa anatoa mpaka 10,000, 20,000, 15,000 fungu lake la 10. Jawabu au siri iko wapi? Alipata upenyo wapi? Kuaminika na vichache. Ambia jirani yako kuaminika na vichache. Alikuwa anaachiwa na pasta pesa asimamie wafanyikazi katika shamba lake. Na hakuna hata ndururu ilipotea. Ile ilibaki anamregeshea. Uaminifu. Ambia jirani yako uaminifu. Uaminifu ndio jambo ile Mungu anaangalia. Unafikiri Mungu ako na haja na umpatie pesa? Inaitwa Saburi 24 mstari wa kwanza. Dunia yote na ujazo, the whole world and the fullness thereof belongs unto God. Kila kitu including mimi na wewe, sisi ni wa Mungu. Hakuna kitu anataka kwangu. Kile anataka kutoka kwangu, kwako na kwangu ni uaminifu. Good stewardship. Tuwe watu ambao ni waangalizi wa vile vitu ambavyo tumepatiwa na Mungu. Haleluya. Kwa sababu mwisho mwisho tutatoa hesabu. Nilikupatia hiki, nilikupatia hiki, ulifanya nini? Hapana Mungu, nilifika mahali nikawa najaa. Angalia. Siku za utotoni tulikuwa tunatumwa dukani ukanunue bread. Na bread by the way ilikuwa something to do with my time, ilikuwa something to do with 70, 60. Ile ilikuwa hali ya ilikuwa 8 bob.
Ilikuwa inaitwa mkate wa maziwa. Na watoto ni wakali, unafunua kidogo, ni kidogo tu unatoa. 80 cents ndio nilikuwa nataka kusema. Unaweka kidole hivi, unatoa kidogo. Kabla ufike nyumbani, umeweka mkono umejaa hapo ndani. Hakuna kitu unapeleka nyumbani, unajificha. Hivyo ndivyo Wakristo wengi wamefanya. They are emptiers of the things of the kingdom of God. Fungu lako la 10 unapenya kidogo. Hebu niondoe hii. Nilipange school fees. Ukichukua pesa ya fungu la 10 ulipe school fees, utafanya nini, pastor? If it so happens, what will you do? Achukua microphone. Watu pale nyuma wanataka kusikia.
Kwa ufalme wa Bwana kwako iko ni deni. Hiyo pesa ambayo umepeleka kwa school fees bado inahesabika kule ni deni, kwa sababu fungu la 10 ni kulipa. Na wakati sasa utataka kulipa, unachukua ile kiwango ya pesa ambayo ulikuwa unafaa kuleta plus 5% extra ambayo sasa ni kama fine kwa sababu ya kupeleka kwa kazi zingine.
Leviticus 27 verse number 27 28. Unalipa na 1/5, that is 20%. Nanielewa? God is a mathematician. Mungu ni mfanyabiashara. Hakuna kusema ati nikiulirada. Hakuna ati iliyo ilipotea. Ambia jirani yako hakuna kiulirada. Mwambie hivyo na lugha hiyo. Hakuna. Kwa sababu ikiwa ni kiulirada, that is why emptiers are going to come in. Umefungua mlango. Mwambie hapo ndipo mlango umefungua. Kwani tunaongea nini mbaya? Tuongee. Mwambie hapo ndipo umefungua mlango. Lakini ukimheshimu Mungu na fungu lako la 10, dhabihu za kila aina na maribuko, hapo ndipo na yeye ameapa akasema nini? Nitajaza gara zako na vyote ambavyo, she says, I increase your first fruits, so shall your barns, storehouse. Gara zako zitakuwa na utele na nyumba zako mahali ya kufinyilia wine au the press houses shall increase. Kumaanisha nini? Utakuwa na ongezeko holistically. Kila maeneo utakuwa na ongezeko. Na utakuwa mbingu yako imefunguka. Unajua kuna watu wanaenda kufanya biashara, akili ni nzuri, the plan, the business plan is good. Hata unapeleka banki unapewa pesa, you are funded. Lakini ukianza kutekeleza, kwa sababu anga yako imefungikana, hakuna kuendelea. Biashara pesa zote zinaenda, unabaki ukilipa nini? Hebu nimalizie, unabaki ukilipa nini? Deni ya bank. Kwa sababu kuna milango ulifunga. Na kufungua hiyo milango ni kulipa fungu la 10, malibuko, sadaka za hiari, kuja devotion. Angalia katikati ya wiki. Ni wachache wanakuja Wednesday evening service. Ni service kamili. Maombi ya Friday. Masaa 3 tu, ukuje tu ulilie Mungu. Unakuja tu nenda nyumbani. Unajua nimechoka sana. Hebu sikia. Vitu vyote viliumbwa na Mungu. Ambie jirani yako vitu vyote viliumbwa na Mungu. Sasa ukikataa, kuna vitu vinakuja vinaitwa emptiers. Hebu sikia vile vinakufanyanga. Haggai chapter 1 verse number 6. You have sown much and bring little. Utakuwa ukipanda kwa wingi, lakini harvest itakuwa hamna chochote. Uko hapo Haggai chapter 1 verse number 6. Uko hapo? Usiseme ati Biblia yangu ndio inakuonea. Biblia yangu haina macho ya kukuonea baya. You eat but you have not enough. Ndipo sasa unaona mtu anakula sahani mbili, sahani tatu na hachibi. Mtu anaenda busheri anapima nyama kilo 3. Na kanikamkuta ni kweli anakuja mpaka supu ile broth.
Na anasema ongeza kachumbari, nyanya na kapilipili ya karibu, si habari huyo ya karibu. Ni mkono achibi, kwa sababu anakalia laana. Mwambie jirani yako anakalia laana. Na ndio tunataka tuondoke laana ya emptiers. Hiyo ingine, you drink but you are not filled with the drink. Hii si pombe. Useme ati hapa imeandikwa watu wale. Unaona mtu anakaa na thermos. Thermos ile vikombe ngapi ile kubwa? 12. Anairarua. Anasema kwani mama hakuna chai ingine? Mwanaume anararua thermos ya vikombe glass 12 na anauliza kama kuna chai ingine. Ni emptiers. Kazi yake ni kuondoa tu. Hebu sikia ingine. You clothe yourself but you are never warm. Unavaa maguo mingi na kuna joto watu wanatoa, wewe unaenda kuongeza tu, ati hii saa hii ni purunek, saa hii ni nini, unaongeza maguo tu. Ati nini? Unaongeza maguo tu. Baridi, unatetemeka na kuna joto. Watu wanatoa vitambaa wadoe jasho, wewe unaongeza nguo, tetemeka ndani, kwa sababu viharibifu, emptiers have come your way. Hebu sikia, you earn wages to put a bag with the hose. Unafanya kazi, unapewa pesa nyingi, unaweka kwa mfuko, unaweka kwa ile inaitangwa nini? Ile bag imetobolewa, unaweka, zinaanguka immediately. Can you see that scenario? Unaweka zina. Si Mungu akusaidie na anisaidie. Hapo Biblia imesema nini? Consider your ways. Angalia Biblia yako kama imesema hivyo. Consider your ways. Tafakari mienendo yako. Au kururira. Underline that. Consider your ways. Kwa sababu mienendo yako mbele ya Mungu inaonekana inaelekea kufungua milango ili emptiers wakuondoe chochote ambacho uko nacho. Na hapo ndipo unaona hata watoto wanasoma sana, wanasoma sana, mitihani wanapita, lakini mavuno, the harvest. Kazi anaajiriwa mwezi moja hii anatoka, CV ni nzuri anapata ingine. Hebu sikia. Exodus 10 verse number 13. And Moses stretched forth his rod over the land of Egypt, and the Lord brought an east wind upon the land of that day. And all that night, and when it was morning, the east wind brought the locusts. And the locusts went up over all the land of Egypt and rested in all the coasts of Egypt. Very grievous were they. Before them there were no such locusts as they, neither after them shall be such. For they covered the face of the whole earth, so that the land was darkened, and they did not eat every herb of the land. They did eat every herb of the land, and all the fruits of the trees which the hail had left. There remained nothing that was green in the trees or in the herbs of the field through all the land of Egypt. Unasikia? Mungu akaashiria upepo ambao unatoka magharibi, mashariki, ukaleta parare, locusts, nzige, zikakuja zikafunika eneo yote ambayo ni ya Misri. Ikawa hakuna nuru ya jua inaonekana, ni giza tu. Zikaangukia kila mimea na vyakula, vikaraba vikakula vyote, hakuna chochote kilikaa kijani kibichi. Hatuongei matunda, hatuongei mavuno, chochote kilikuweko ikararuliwa. Kuna watu wakati huu wamekaa sehemu ile, wamekaa vile, hamna chochote wako nacho.
Kimelaluliwa, kimekuliwa, hakuna mabaki, there is nothing. Si Mungu tu atuhurumie, atupatie rejesho. Oh Lord, have mercy upon us and release the restoration. Si Mungu tu atuhurumie. Huyu ni politician. Unga tutaleta chini, unga sijui nini, sijui kutakuja unga ya shilingi 100. Hata ikikuja ya shilingi 50, ikiwa nzige wamekuja, hutapata hiyo unga hiyo ya 50. Ikiwa hutakaa ndani ya God, hata ikuje 50 itakuwa shida tu kuinunua. Kwani pastor ulikuja umekasirika? Mimi sijakasirika. Nataka tuongee ukweli. Tufanye kile Mungu ametuagiza na tutaona mambo yakibadilika. Haleluya. Haya mapepo huja kwa sababu hakuna protection, hujazingirwa na uwepo wa Mungu. So the emptiers come, the wasters. Andika hivyo, emptiers, wasters, emptiers, wasters, devourers, destroyers na scatterers. Ya kwanza ni emptiers, vitu vya kuondoa kile ambacho umekusanya. Ya pili ni wasters. Inakuja tu unakuwa wasteful. Unaona vitu na ni kama kutafuna, unatafuna tu. Ni kama panya tu inakuja inatafuna nguo. Na unajua panya hawezi tafuna hapa chini miguu. Hapana, anajua kitafuna hapa unaweza kata iwe kinyana. Anakuja tu anararua makalio hapa nyuma au hapa mbele. Huwezi vaa hiyo nguo. Na anaweka machimo mengi mpaka hiyo nguo hakuna fundi anaweza rekebisha. It is true. It is true. Yani poking holes everywhere. Mahali ulikuwa na duka anapenya penya anaondoa. Mahali kuwa na ng'ombe anapenya penya anaziua, hakuna maziwa tena. Chama ulikuwa na mahindi na kila kitu, anapenya penya, kuna kuja vitu inaharibu. Katika mahali umeajiriwa anakuja anagoga goga. Yaani unafutwa kazi. Ikiwa ulikuwa unahesabiwa siku zile zinaitangwa nini? Overtime. Anagoga goga, unaambiwa huonekani kwa kompyuta. Mshahara anagoga goga, huonekani kwa mshahara. Wasters. Emptiers. Hiyo ingine ni gani? Devourers. Yaani kurarua tu. Kurarua, kurarua tu. Ni vitu vidogo, vidogo vidogo. Ukiulizwa na mtu, kwa nini hukulipa rent ya last month? Unajua pasa uchumi ni mbaya. Shut up. Si uchumi mbaya. Destroyers, devourers zimetumwa, zimeachiliwa kwako kwa sababu wewe si mwaminifu kwa God. Anaweka kisirani landlord, anamweka kichaa. Badala ya kuja na kufuli, anakuja na welder, ana connect stima, ana connect hiyo nini. Huwezi ingia, huwezi kuja. Na wengine ni kichaa zaidi, anakutime wakati yuko ndani, anakuja ana weld. Huwezi ukafunga hiyo mlango, kwani utalala nyumba ikiwa imefunguliwa? Lazima mtafute. Na ukimtafuta mnaendea mtu ambaye ni wa welding, anakuja anakulipisha stima aliyefunga naye, na sasa ya kufungua kuondoa ili nini ufungue mlango, na unalipa landlord. Si unaona tu anaendelea tu kukudevour, kukurarua. Na ni nini? Ni kutoaminika tu kwa Mungu. Ambia jirani yako ni kutoaminika tu kwa Mungu. Hiyo ingine ni gani? Destroyers. Yaani kudestroy ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama bodi ya muhindi inavunja vunjwa hivi, inakanyangwa inakanyangwa, hamna chochote. There is no way to reverse it. Kuna watu maisha yao imekuwa destroyed. You cannot reverse it to where it was. Ni kweli mtu alikuwa amesimama vizuri, ana magari, ana mashamba, ana watoto, ana mke au ana mume, lakini siku ya leo hakuna kitu ambacho wako nacho. Anakaa hivyo tu. Ako na watoto lakini hana watoto, hawezi akamsaidia. Kisirani walienda. Mama wako na mume lakini si mume wake.
Mume ako na mke lakini si mke wake. Vitu vimetapanyika. Yaani mtu amekuwa destroyed. Hiyo ingine inaitwa scatterers. Kitu inakuja inakutapanya. Yaani it scatters you everywhere. Ni kama ile mifupa ya Ezekiel 37. Mfufu skull iko huko Karatina. Vidole viko huku upande ule mwingine wa Nyandarua. Miguu iko Nairobi. Yaani imetapanywa. Scatterers. Geukia jirani mwambie tukae kwa Mungu. Be serious with that person mko naye. Mwambie tukae kwa Mungu. Tufanye maagizo ya neno la Bwana. Tuyafanye. Hallelujah. Our small beginnings. Mimi natarajia hapa nione watu wako na masupermarket kubwa. Natarajia nione watu hapa wanarani ma petrol station kubwa. Ma hardware. Mko na akili nyinyi, muwe waajiri sio kuajiriwa. Hallelujah. Pokea upako wa kuajiri watu. Pokea upako wa kuwa mwanabiashara ambaye ni sugu katika mji huu wa Nyeri na Nairobi na Kenya. It is possible. Mwambie it is possible. Na umwangalie mwambie it is possible. Mungu anatuwezesha. Usikae hivyo tu. Mungu anatuwezesha. It is possible, brethren. Hebu sikia. Deuteronomy 8 verse number 17 to 18. Deuteronomy 8, 17 to 18. And you shall say in your heart, my power and the might of my mind has gotten me this wealth. But you shall remember the Lord your God, power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto thy fathers as it is this day. Hallelujah. Ni Mungu anapeananga nguvu za kuunda mali ya haki. Pigia Yesu makofi, changamka mbele za Bwana. It is God. Si mapepo, si majini, si mailuminati, hapana, si wizi kupiga watu geta, si corruption. It is God, it is God, it is God. Kaa kwa Mungu na utabarikiwa. Kaa kwa Mungu na utabarikiwa. Tenda matendo ya Mungu na utabarikiwa. Ewe Mungu, kanifumbue macho nikaone maajabu yaliyo ndani ya neno lako, ili nikabarikiwe, nikadhibitike, nikaweze kufaulu na nipenye kimaisha, kindoa, kiroho, katika kila eneo. Sema mimi nitapenya. Sema nitapenya. It is true. Lazima uongee na utende kile Mungu ametuaminia. Hallelujah. It is important tukaelewe, sio nguvu zetu. Atuone biashara yako imekuwa nzuri, nasema sasa unaanza kuchomoa kifua, ni mimi, ni mimi. Hapana, ni Mungu. Ambia jirani yako ni Mungu. Uone wasomo wamesoma vizuri, waanze kusema mimi sisi tunakuwaga na akili, hatunaga ubongo ati ni uji. Sema ni Mungu. Eh? Haleluya. Usikapewe kagari uanze kusema wewe huwezi nunua. Sema ni Mungu. Ukipewa plot ni Mungu, sema ni Mungu. Ukisema ukijenga nyumba nzuri sema ni Mungu. Ukiolewa siwezi kusema si unaki mimi ni mrembo. Sema ni Mungu. Piga Yesu makofi. Hey, hey. Hata wewe ukipata msichana mrembo unaoa, wacha kusema ni kogowera. Hapana, sema ni Mungu. Piga Yesu makofi, haleluya. Hey, kwa Mungu hakuna kogowera. Sema ni Mungu. Haleluya. Mwisho mwisho anasema hivi. Why should we protect or why should we not allow the emptiers in our lives? Kwa nini tusiwaruhusu hawa maemptiers katika maisha yetu? You must protect your marriage. Ndoa yako lazima uizuilie isikapatikana na emptiers. Masomo ya watoto wako.
Pesa na biashara za familia, afya ya watu wote katika familia lazima you protect katika isipatikane na maemptiers. Na kuprotect ni nini? Heshimu Mungu na mali yako. Mwambie vizuri, heshimu Mungu na mali yako. Unajua mimi ni student, mimi sijaajiriwa, sina fungu la kumi. Wewe ndio unajua. Lakini Mungu anajua uko na fungu la kumi. Ikiwa unapataga pesa ya kununua pizza, mwambie jirani yako pizza. Muulize tu hiyo tu kidogo tu pizza. Ya kurudisha shukrani tu kwa sababu ya mzazi alikupea pesa, ndio unashindwa akwambia Mungu asante. Lakini ya kusosi pizza inapatikana. Tuangalie vizuri mambo na tutakuwa watu kubarikiwa. Our salvation, wokovu wetu. Tushukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuokoa. Na hawa maemptiers wanaangalia sana. Usikakae katika wokovu ukiwa na starehe za Mungu. You know why? Ikiwa huna pesa, ikiwa huna utajiri, huwezi furahia wokovu. Ndiposa unaona, si ni kweli? Si ni kweli wapendwa? Ndiposa unaenda tunasikia tuko na conference. Unatoroka kanisa mwezi mzima. Mwambie jirani, usiache kutoroka kanisani. Mungu atakubariki. Tunatoa pesa za askofu retirement package. Na nilisikia pastor nini updates ikisema ati pastor atasimama aongee. Wacha kutoroka. Asante. Wacha kukasirika. Unajua hiyo maroho ya kutoroka ni emptiers. Kwa sababu ukitoroka hutasikia neno la siku ya leo. Na neno ya siku ya leo ndio chakula cha wiki hii ambacho Mungu amekuandalia ili ukafaulu na ushinde vita vya kiroho. Haleluya. Lakini ukitoroka utatoroka ukiwa empty. Nao emptiers watakuja watakuharibu kwa sababu hukufunga milango. Si Mungu akusaidie na anisaidie. Ikiwa huna pesa, uko na kaubaridi kengine kambaya. Kambaya. Hata imagine kwenda nyumbani, sisi tunakaribia kwenda holiday ya December. Unaweza kusema madhe hatuwezi kuja. Unajua mafuta iliongezwa na una gari. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Hata kila kitu, hata spare part imeongezwa, ulinunua spare part gani ulinunua? Tafuta pesa ya tikiti uende ukasalimie mami nyumbani. Lakini kwa sababu MTS yamekukalia, hamna raha, unakaa tu. Mungu akusaidie na anisaidie ili tuwe tuna furaha wakati wowote. Haleluya! Hakuna haja ya kutoroka kanisa. Nataka usalimie mtu, umwambie kuanzia sasa. Na ndiposa naambiaga watu wasikae peke yako. Salimia mtu, mwambie kuanzia sasa, kataa maroho ya MTS. Usikakubali kuanzia leo maroho ya MTS ikukalie, kwa sababu ikikukalia hutakuwa na pesa, na ikiwa hutakuwa na pesa hutakuwa na furaha, utakuwa mtu amekasirika. Mwambie wacha, wacha, wacha kukasirika. Mwambie wacha kukasirika. Mwambie kila wakati fanya vile Mungu ameagiza. Lipa fungu yako ya kumi, sadaka ya hiari, malimbuko na dhabihu za kila aina, ili uwe na furaha. Mungu asimame akulinde upande na upande, ili maemptiers, mascatterers na madivourer na mawasters hatakuja karibu na wewe. Piga Yesu makofi, simama. Haya, ya, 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 ya. Ambia jirani yako nimebarikiwa. Mwambie nimebarikiwa. Genesis 24:1. And Abraham was old and was well stricken in age, and the Lord had blessed him in all ways. Hata katika uzee wako ukiwa mwaminifu kwa Mungu utakuwa mtu amebarikiwa, na utakuwa na miaka mingi ya mkokojo, sio ya kuanikwa nje. Ati unaokotwa unapelekwa nje. Mvua ikikuja hakuna mtu, unanyechewa.
Utakuwa mtu anajipeleka vizuri straight, utakuwa umepida, utakuwa ukienda vizuri na utakuwa umebarikiwa. Abraham kama angekuwa siku ya leo, angekuwa ameoni Gakere Street yote au Kenyatta Avenue yote, angekuwa na pesa, akitaka hiki ananunua kwa sababu ako na pesa. Meno ikileta shida anaenda anang'olewa, anaenda anawekwa ingine inaitwa perfect denture, inaitangwa nini? Eh? Kuna meno unaenda unang'olewa yote, unafiksiwa ingine si ya kutoanga ati unakula sukari, yote inakaa hapo na inakuwa original, unawekwa yote. Mnanisikia? Na unakuwa na wakati wa kwenda kujivinjari. Zile beast zinaitangwa nini? Zile zinakaa kukiwa na shida Kenya zinaenda Tanzania. Aha, hizo. Utakuwa na nafasi ya kulipa, wewe unaenda unajivijari kama watu wengine, unaangalia. Unafurahia maajabu ya Mungu. Wanyama wakihama na wewe unahama, unaondoka mahali watu wanasema ati kuna shida, unaenda kuangalia wanyama wakihama. Kwa sababu wanyama wako na akili. Hata wewe hama katika kukaliwa na maemptiers. Ambia jirani yako kuwa na akili. Hama. Katika lazima ukae na Mungu. Mwambie lipa fungu la 10. Usitoroke kanisa. Mwambie usitoroke kanisa. Ikiwa hao ni world beast na wanahama. Hey, God yako na maajabu. Sio ni maajabu. You will be blessed at old age na utapewa miaka mingi, you will be elderly. Sio old. Leta usome hiyo majina mawili. Old is without money, but elderly ni mtu ambaye ako sawa. Hallelujah. Mtu ambaye ako na heshima zake. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa blessed in everything. Hallelujah. Ukitaka kurarua kakuku unararua, kasamaki unararua, githeri unararua. Hakuna mahali umepingwa. Piga Yesu makofi. Hallelujah. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru siku ya leo. Umezungumza na roho yangu. Nimebadilika kuanzia leo. Nitaaminika kwako Baba katika kila eneo, kimaombi, katika matoleo. Bwana, nitasoma Biblia, my devotion, kila kitu. Bwana, nitafanya kazi katika madhabahu yako. Sitakuwa tu mtu wa kuja kukaa chini. Ewe Bwana, kanisaidie. Kanisaidie Bwana, nikavue nafsi. Asante Mfalme, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu Bwana kuamini. Pigia Yesu makofi.